Mtandio, mbona unalia? Shida nini?
Sio kitu kaka.
Hapana, tafadhali naomba usinifiche. Ni kitu gani ambacho kilichoendelea humu ndani mimi nikiwa sipo?
Mimi nilikuwa nimekaa sebuleni naangalia TV. Sada akaja pale akachukua remote akaizima ile TV. Matokeo akaanza kunirushia maneno ya kashfa. Wakati nikiwa bado naendelea kuongea naye, mama akaja. Mama alipokuja Sada akaanza kujiliza kwamba mimi sijui nimempiga, mimi nimemtukana. Mama naye akaanza naye kunipiga, akaanza kunichangia Sada pamoja na mama. Lakini ukweli mama anasema mimi nimemtukana Sada, ndo nikamwambia. Lakini ukweli mimi hata sijamtukana, mimi ananisingizia tu kaka.
Basi Mtandio, tafadhali naomba usilie tena, sawa? Kwa mimi nimerudi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Twende tukapumzike.
Sikiliza, nimekufumania kwa macho yangu mawili. Nitahakikisha kwenye nyumba hii unaondoka. Na sio kuondoka tu, namwambia mama kila kitu ulichokuwa unafanya kwa Kunambi.
Mama. Mama. Hivi kwa nini mnapenda kumuonea dada wa kazi hivyo? Ni kosa gani kubwa ambalo anapenda kulifanya ndani ya hii nyumba mpaka mnanyanyua mkono wenu mnaanza kumpiga?
Wewe hujui tu alichonifanyia. Yule dada kazi wa kunitukana mimi.
Mama, mimi nina akili timamu na Mtandio ana akili timamu. Hawezi akanidanganya mimi. Mtandio akasema kuwa Sada akamsingizia. Eh? Na wewe hajawahi kukutukana. Mtandio mbona ana tabia nzuri mama?
Yaani mbaya zaidi mpaka mchumba wako kampiga. Kwa hiyo Sada mimi anidanganya.
Wewe unasikiliza maneno ya Sada. Eh?
Ni mchumba wako nisimsikilize. Kwa mimi nitaka mimi nilivyotukana nisifanyeje?
Kwa hiyo mama, kisa mchumba wangu ana yani anakudanganya na unakubali kwa sababu tu mchumba wangu. Mama, kuna vitu vingine mnafanya vinauzi, alafu vinakera mamangu.
Hujakerekwa kama nilivyokerekwa mimi. Mimi nimeumia kutokana na mtoto mdogo kama yule.
Sidhani kama kuna makosa ambayo anaweza akafanya Mtandio. Binti wa watu ni mstaarabu, hana baya.
Kunambi. Kunambi. Yaani mimi nisimwogope Mungu. Mimi kama ukiona paka nimempiga, ujue nimliangalia hilo kosa. Siwezi nikampiga tu mtoto wa mtu.
Yaani kuna vitu mama, yaani
Mama, Kunambi ni mnafiki. Nimetoka kumfumania sasa hivi na dada wa kazi. Na isitoshe wana mahusiano. Ndio maana kila nikimwambia kitu hawezi kunisikia.
Kunambi, mbona mpiga? Eh? Mbona mpiga? Eh? Sitaki kuyaona haya jamani.
Napiga kwa ajili yako mbwa mmoja tu. Naomba kwa Mungu wangu. Yaani hii nyumba utaiona chungu. Nitahakikisha nafanya chochote kile. Yaani umeona mimi ni mpuzi na kila mahusiano ya watu unatetea wewe tu. Halo Lafes. Naomba uje nyumbani na matatizo. Najua ukweli siku zote unauma, lakini tambua neno langu ni hili moja tu.
Rashidi, kitu gani umekosa kwangu? Kila kitu unachotaka mimi nakupa.
Unazungumzia kuhusu nini? Mbona nashindwa kukuelewa?
Na maana hujui wewe kutembea dada yangu wa kazi?
Lakini kipenzi, ni dada yupi unamzungumzia?
Na maana hujui yeye anatembea dada yangu wa kazi, na ndio maana yule dada amekuwa kiburi sana kwa sababu yako Rashidi.
Lakini hivi baby, mbona unanifikiria vibaya kiasi hicho? Hivi kwa jinsi unavyonitazama mimi, kwa muonekano wangu, mimi kutoka na dada wa kazi, mimi kutoka na bidibinti mimi kwa mikojo mitaani kweli? Hebu acha kunifikiria vibaya kiasi hicho bana. Eh? Ni kitu gani labda nilichoweza kukosa kutoka kwako? Ete, mbona kila anachokihitaji unanipa kwa wakati? Pesa unanipa, mapenzi unanipa, unanijali, unanikea. Sasa kwa hao vinuka mikojo nifuate nini sasa?
Siwezi kusema uongo. Ukiwa na neno nakwambia ni na ukweli. Hujui tu. Nasema mambo kwa ushahidi. Sio wewe huyu.
Umeitoa wapi hiyo picha?
Nimezitoa wapi? Mtu anakunyima kila kitu, hata chakula, lakini si umbea.
Tafuta sehemu pa kumpeleka malaya wako.
Mtandio.
Hey, kaka.
Sikia nikwambie. Nadhani unafahamu mama ametoka. Tafadhali, kabla hajarudi, ingia jikoni umpikie chakula. Akirudi tu akule chakula kipo tayari. Sio, umenielewa?
Sawa. Lakini mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Mpenzi wako Sada atanipiga.
Mtandio, naomba unisikilize mimi. Sawa, kuwa na amani. Hakuna mtu yote yule ataweza kunyanyua mkono wake na kuweza kukupiga. Sawa?
Na pia nilikuwa nafikiria niende nikamwombe msamaha kwa tukio ambalo nilifanya pale nje.
Nisikilize mimi. Hakuna kumuomba msamaha mtu yote yule kwa sababu kuna kosa lolote yule ulilofanya. Tafadhali. Ninachobidi sasa hivi uende jikoni umpikie mama chakula. Sawa?
Shida nini? Tafadhali naomba unyamaze, ukae chini alafu niambie nini tatizo.
Rashidi, naomba uchague moja kati ya mimi au dada wa kazi, na ukimchagua dada wa kazi, kitu nitachomfanya yule hautakuja kusahau katika maisha yako yote.
Kipenzi changu, hebu acha kunifikiria vibaya. Nafikiri unafahamu fika ni kwa jinsi gani ninavyokupenda. Kwako niko hoi, niko taabani mimi. Kuna muda najuta kwa nini sikukujua mapema. Kwa penzi unalonipa hata mtoto 2000 ya nusi.
Mimi nakuamini Rashidi, ila kuna muda unapenda kuvunja imani yangu Rashidi.
Sawa, mimi nimekuelewa na sihitaji kuweza kuumiza moyo wako tena, wala hutokaa uone tena mambo ajabu ajabu tena yakiendelea kati yangu mimi.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda, unaniumiza roho yangu, natumia gharama kubwa kwako, ila kuna muda unapoteza furaha yangu. Nakupenda Rashidi.
Nakupenda sana.